Asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Haleluya. Amen. Nitoe shukrani zangu kwa Mungu aliyenipa neema ya kusimama mbele zako siku hii ya leo. Lakini nakushukuru sana mchungaji wangu na mama mchungaji kwa kunilea, lakini pia kwa kunipa nafasi ya kusimama mahali hapa. Asante mchungaji kwa kunipa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niko hapa nimekuletea neno la Mungu. Nikukaribishe kwenye darasa hili, lakini niombe utulivu wa akili yako upate kupokea neno litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako uwezaye kutumia watu kama upendavyo. Nami niko mbele zako Baba Mungu mchana wa leo, Jumapili ya leo, e Bwana. Inajua umekusudia ya kwamba leo nitasimama mahali hapa. Hivyo Baba, ukanitumie kama chombo chako, na utukufu ukurudie peke yako uliye juu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai, ukaachilie neema yako mahali hapa, neema ya watu kusikia neno litokalo kwako, wala siwepo wa kupuuza wala kudhihaki neno lako, kwa maana wewe Mungu haudhihakiwi. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai, na kila roho inayozuia neno lako lisipenye ndani mwetu, ninanyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Bali Baba, neno lako lipenye na kuzaa matunda ndani mwetu na kuchipuka machipukizi yako ndani mwetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai. Ninajiweka wakfu mikononi mwako Baba, uwe nasi tangia mwanzo hata mwisho, nikapate kuyanena yaliyo yako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo Bwana amekusudia tupate siku hii ya leo. Kwa hiyo somo letu la leo, andika: tunza heshima uliopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunza heshima uliopewa na Bwana. Haleluya. Neno letu, kichwa chetu cha somo ambacho kitatuongoza siku ya leo ni tunza heshima uliopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, unajua ya kwamba umepewa heshima na Bwana. Mwambie jirani yako ajue. Mwambie unajua ya kwamba umepewa heshima na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijaendelea, ninaomba tujue nini maana ya neno heshima. Nini maana ya neno heshima? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anaweza akatafsiri anavyoona yeye. Lakini mimi nimeandika mahali hapa maana kama tatu hivi ya neno heshima. Bwana Yesu asifiwe. Heshima nimeandika hivi. Heshima ni kitendo cha kuthamini, kujali na kuonyesha adabu kwa mtu mwingine au kwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maana yangu ya kwanza ya neno heshima. Kwamba heshima ni kitendo cha kuthamini, ni kuthamini, kujali na kuonyesha adabu kwa mtu mwingine au kwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maana yangu ya pili ya neno heshima, Heshima ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake. Ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwamba heshima kwa maana yangu nyingine kwamba ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ya tatu ya neno heshima, nimesema ni msingi wa uhusiano mwema kati ya mtu na mtu, kati ya jamii na jamii, ama taifa kwa jamii. Kwamba heshima ni msingi wa uhusiano mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuheshimu alafu wewe haujaniheshimu, maana yake hatuna uhusiano nini mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuwa na uhusiano mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniheshimu alafu mimi nikapuuza ile heshima ambayo wewe unanipa, maana yake hatutakuwa na uhusiano mwema mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi ninatangaza ya kwamba Bwana Yesu ametuachia alama ya heshima juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ametuachia alama ya kuthaminiwa kwetu. Ametuachia alama ya kwamba anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alipoacha enzi mbinguni akaja kwetu, ametuachia alama ya upendo. Ametuachia alama ya kwamba yeye anatujali na anatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokubali kuteswa pale msalabani, ilikuwa ni alama ya kwamba anatupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu anakufa na kufufuka, alionyesha alama ya kwamba anatuheshimu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio ninarudi kwamba tunza heshima uliopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunza heshima uliopewa na Bwana. Alama mojawapo ambayo Yesu alituachia ya heshima ya kwamba anatuheshimu ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa ni Mungu hapo kwanza. Alikuwa na enzi yake mbinguni hapo kwanza. Akakaa kule akasema hapana, ngoja niende duniani. Maana kwamba alituheshimu. Akaacha enzi mbinguni, akashuka humu duniani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba unielewe ya kwamba Yesu ametuachia alama ya kututhamini. Kuna vitu vinaongea ambavyo Yesu alivifanya kuonesha kwamba ni kwamba ametuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonesha kwamba yeye ametuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ipo heshima. Kabla hatujaendelea, kwanza hebu tusome andiko kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari ule wa 16. Tutaona pale heshima ambayo Bwana ametuachia juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isomee mtu mmoja Yohana 15 mstari ule wa 16, kitabu cha Injili ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Itasoma kama hakuna mtu wa kusoma tayari. Basi amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 16 Yohana 15. Neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe anasema, akasema, si ninyi mlionichagua mimi, Bali mimi nimewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi, sisi mpaka Yesu analeta wokovu, hakuna aliyekaa akapiga magoti akamwambia Yesu uje utusaidie, Yesu uje akatuakamlilie. Hapana, bali yeye mwenyewe kwa kutupenda sisi, yeye mwenyewe kwa kututhamini sisi, alikuja mwenyewe akatuchagua, akatuweka tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipokaa mahali hapa, wewe haujajileta peke yako. Yupo Yesu ambaye alikusikilizisha sauti yake, hata neema yake ikakuvuta ukaweza kukaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani amekuheshimu, umekaa mahali hapa, umekaa mahali hapa. Kwa hiyo hajaja kukuweka tu hapa kwamba ukae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo utakiwa ufanye kuzaa matunda. Kuna kitu kinaitwa kuzaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani sisi hatujatumia gharama yoyote ya kudai kwamba Yesu aje atuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni yeye mwenyewe alituchagua. Anasema hapo, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kama ni yeye kumbe ametuheshimu basi. Kuchaguliwa na Mungu wa mbingu na mfalme wa falme ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii akija Rais Samia akakuchagua kwamba uwe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela, maana yake amekuheshimu. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu tunaishangilia heshima hii ambayo tunapewa na Kaisari. Lakini vipi hii ambayo tunapewa na Bwana wa Bwana, mfalme wa wafalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka ina ukubwa kuliko ambayo tunapewa na Kaisari, kuliko ambao tunapewa na falme wa dunia hii, kuliko ambao tunapewa na wakuu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwepo kwako mahali hapa, umeheshimiwa na Bwana. Mwambie jirani yako umeheshimiwa na Bwana. Umeheshimiwa na Bwana. Na ukaitunze heshima. Na ukaitunze hiyo heshima ambayo Bwana amekupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ipo heshima ambayo Mungu wetu ametupa. Ipo heshima ambayo Mungu wetu ametupa. Andika heshima namba 1. Heshima namba 1 ambayo Mungu wetu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu ambao tunaandika mahali hapa, usiingie tu kanisani ukaingia na kutoka tu na usitoke na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Heshima namba 1 ambayo Mungu wetu ametupa ni kukombolewa kwa damu ya Yesu na kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuletwa katika ufalme wa pendo lake. Hiyo ni heshima namba 1 ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Heshima namba 1 ambayo Mungu wetu ametupa ni kukombolewa kwa damu ya Yesu. Kukombolewa kwa damu ya Yesu na kuhamishwa katika ufalme wa giza na kuletwa katika ufalme wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Heshima namba 1 ambayo Mungu wetu ametupa, kukombolewa kwa damu ya Yesu na kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuletwa katika ufalme wa pendo lake. Ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 13 hadi ule wa 14, lakini tutasoma kitabu cha Efeso 2 sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Ningepata watu wa kutusomea ingekuwa ni vizuri zaidi. Tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Kolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13 na ule wa 14 na Efeso 2:1 mstari ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai, kama kuna mtu amepata tusomee. Wakolosai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kolosai 1:13 anasema hivi: naye alituhamisha, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kumbe heshima ya kwanza ambayo Mungu wetu ametupa ni kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa damu ya Yesu. Wakati tunasherehekea habari ya Pasaka, maana yake tunasherehekea sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Na kwa ile damu tukapata kuokolewa katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati neema ya Yesu haijafika ulimwenguni, haijatufikia, sisi tulikuwa chini ya ufalme wa Ibilisi Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alikuwa ametukandamiza, hatufurukuti. Bwana wa kuchinja chinja, tulikuwa mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yesu alikuja kutuhamisha katika ufalme ule wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuokoa kwanza, akatuhamisha katika ufalme ule wa giza, akatuleta katika ufalme wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni heshima ya namna gani ya Mungu kuja kutuokoa, yani akatuokoa, katuhurumia, akakuja kutuokoa kwa damu, lakini akatuhamisha chini ya milki ya shetani, akatuleta katika ufalme wa pendo lake. Wewe haulioni hilo kwamba ni heshima? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaliona hilo kwamba ni heshima ambayo Mungu amekuheshimu nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukaitunze hiyo heshima ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo shetani hana mamlaka ya kukandamiza, kwa sababu Yesu amekwisha kukuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine wakati mtu anaombewa akaanguka mapepo, anahisi kwamba mtu akiingia kanisani huwa anatupiwa mapepo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba Yesu anamhamisha mtu kutoka kwenye ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ni Yesu anafanya mchakato wa kumhamisha mtu katika ufalme wa giza na kumleta katika ufalme wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumekombolewa kwa damu, ni heshima. Hivi unaonaje Mungu mwenyewe kumwaga damu kwa ajili yako? Heshima ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heshima ya ajabu sana. Kwa hiyo ninaomba ukaitunze hiyo heshima ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unachoka, unataka kukata tamaa katika safari ya wokovu, ninaomba ukumbuke ile heshima ambayo Mungu amekupa kwa kukukomboa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao umepewa huduma ya kufanya, unaomba wakati unawaza kuchoka, wakati unawaza kukata tamaa, ninaomba ukakumbuke ile heshima ambayo Mungu amekupa kwa kumwaga damu yake pale Kalvari, na akakuhamisha katika ufalme wa giza, akakuleta katika ufalme wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tukasome na kitabu cha Efeso. Kitabu cha Efeso tusome kwa manufaa yetu, sura ile ya 2 mstari wa 1 hadi ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani na sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mwambie, unajua kabla Yesu hajaja kwako ulikuwa umekufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kabla Yesu hujampata juu ya maisha yako, yaani tulikuwa wafu. Wafu tunaotembea. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wafu tunaofanyaje? Tunaotembea. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Lakini Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye neema, akaja kwetu akatukomboa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuhamisha katika ulimwengu wa roho, maana zamani tuliifuata tabia zetu za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo mabaya, tulitawaliwa na tabia mbaya, yani tuliyafanya yale mapenzi ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine kwenye kuzini kwake, kila mtu alikuwa na sehemu yake anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafanyaje? Akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umehamishwa. Wewe umehamishwa. Kama umehamishwa, hivi vijitabia tabia vya kuvuruga vuruga kanisa vinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tunapoingia katika ufalme wa Yesu Kristo, ni kwamba ametuhamisha katika ufalme wa giza. Maanake hatuenendi tena kama ambavyo tulikuwa tunaenenda tungali tulipokuwa kwenye nia za ulimwengu, tulipokuwa katika ule ufalme wa roho yule mbaya atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tulihamishwa, maanake tumebadilishwa, kila kitu chetu kimebadilishwa, mawazo yetu yamebadilishwa, miili yetu imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vinatoka wapi basi sasa hivi vijitabia tabia hivi, manunguniko manunguniko hivi, uongo uongo, uzinzi uzinzi, unatoka wapi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama ukiona bado zile tabia tabia za ufalme Ibilisi shetani bado imo ndani yako, maana yake bado wewe haujahamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wewe haujahamishwa. Ninaomba jioni ya leo, mchana wa leo, kubali kuhamishwa na Bwana. Kubali kuhamishwa na Bwana. Naomba wanaonielewa seme amen. Kubali kuhamishwa na Bwana. Kubali kuhamishwa na Bwana. Yupo hata sasa, yupo kuhamisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuwepo mahali hapa. Mimi nataka uwepo mahali hapa kuwa mwana wa Mungu unayetenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwepo mahali hapa kuwa mwana wa Ibilisi unayetimiza kusudi la Ibilisi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa mwasema amen. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuhamishwa. Kijana, kubali kuhamishwa na Yesu. Yupo mpaka sasa anahamisha watu. Hayo mawazo yako Yesu akuhamishe huko kwenye ufalme. Kubali kuhamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuhamishwa mama.
Kubali kuhamishwa mtoto. Nawaambiaga watoto wangu, Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuhamishwa, kwa sababu akija Yesu ndani yako akakuhamisha, zile tabia za yule mfalme ambaye tulimwendea kwanza haitakuwa ndani yetu tena. Haitakuwa ndani yetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa ndani yetu tena. Tutakuwa watu ambao wamepondeka moyo, wanamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunapiga kelele kwamba kwa nini watu hawaji kwenye ibada? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawapo watu wa kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana Yesu alikuhamisha, wewe ukaanza kuyatamani tena. Inawezekana kweli alikuhamisha, lakini ukaanza kuyatamani tena yale ya yule mfalme ambayo tuliyakataa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiyakubali tena ukayatamani, yatakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wakati ule alipotoa wana wa Israeli kule Misri, alisema mtakapoingia katika nchi ya Kanaani, msifuatane na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usitamani kitu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wala jina la miungu yao isisikike katika vinywa vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata jina ya yule Mungu wa Kanaani ambaye walimwabudu watu wa Kanaani kule yasisikike katika vinywa vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Yasisikike katika vinywa vyenu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Yesu amekuokoa, amekuokoa, amekuhamisha. Acha macho yako kuangalia huku na huku. Kuna vitu unavitamani. Acha macho yako yaelekee msalaba wa Yesu. Macho yako yaelekee msalaba wa Yesu, ninakwambia mchana wa leo. Macho yako yatazame msalaba wa Yesu. Haleluya. Ukombozi ulipatikana kwa msalaba, na tutatembea katika maisha ya wokovu kwa kuangalia msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani nini tena? Unatamani nini tena katika ulimwengu huu? Yesu amekupa heshima ya kukukomboa kwa damu. Unatamani nini tena katika ulimwengu huu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Furahia ukombozi wa Yesu. Furahia hii heshima ambayo umepewa na Bwana. Ifurahie. Mbio yako ikawe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kukiri kwako ikawe ni jina la Yesu. Kinywa chako kikiri ukombozi huu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, wakati unawaza kuanguka, wakati unawaza kuzini kwamba mbona mimi nimeshindwa, ninaomba ukakumbuke hii heshima ambayo Yesu alikupa. Kumbuka hii heshima ambayo Yesu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii heshima ambayo Yesu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, Yesu alisema yeye ni mchungaji mwema. Utaona huko alisema alikuja ili tuwe na uzima, na huo uzima kisha tuwe nao tele. Tembea katika maisha ya uzima. Tembea katika maisha ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika maisha ya uzima mpaka ile siku Yesu anakuja kuchukua kanisa. Akasema walionitangulia walikuwa ni wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu aliweza kukunasua kule, kwa nini unaanza kutamani tena ya kule? Kwa nini unatamani tena yaliyoko kule kama alikunasua kule? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukaikumbuke ya kwamba Yesu alikukomboa kwa damu, alikupa heshima ya ajabu ambayo hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukustahili, wala hakuna aliyeomba kwamba uje kwangu unikomboe kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali yeye mwenyewe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie heshima. Heshima nambari 2 ambayo Yesu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuitwa wana wa Mungu au wateule au watakatifu, hiyo ni heshima ambayo Mungu amekupa. Yaani wewe kuitwa mwana wa Mungu, mteule, mtakatifu ni heshima. Ni heshima ya ajabu ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa mwana wa Mungu, mteule, mtakatifu ni heshima ya ajabu ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tukasoma kitabu cha Galatia sura ile ya 4. Galatia sura ile ya 4 mstari ule wa 4 hadi ule wa 7 tutasoma Galatia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 4 sura ya 4 pale nitaanza hadi ule wa 7 mstari ule. Biblia inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Haleluya. Lakini mstari sita anasema hivi, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe ndani mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Galatia anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi: ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyezaliwa chini ya sheria, ili apate kutukomboa sisi tuliokuwa chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba ni heshima ya namna gani? Ya kwamba uliyekuwa hufai kitu, uliyekuwa mfu, uliyekuwa mwenye dhambi, leo hii wewe kuheshimiwa na kuwa mwana wa Mungu. Sisemi ni mwana wa rais, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Yaani sio mwana wa rais fulani au wa kiongozi fulani, ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heshima ya ajabu sana sisi kuitwa wana wa Mungu, sisi kuitwa wateule, sisi kuitwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema huko nje mimi ni mtakatifu, watu hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaelewa ya kwamba Yesu alitufanya tupokee hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukasome na kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi ule wa 13. Tutasoma hayo maandiko, lakini tutasoma tena Efeso Sura ya kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 5. Lakini utasoma pia Kolosai sura ile ya ngapi? Kolosai 3 mstari ule wa 12. Tutasoma. Hata kama tutakosa muda wa kusoma basi utasoma. Hebu tusome Yohana kwanza. Tutasoma Yohana kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yohana 1. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukisema sisi ni wana wa Mungu, watu huko nje hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumezaliwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya mwanae ambaye amekuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, hatukuzaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa na Mungu ili tufanyike kuwa wana wa Mungu, na aliyetutengenezea huo msingi wa uhusiano mwema kati yetu sisi na Mungu, hata tukaitwa wana wa Mungu, ni Yesu mwana wa Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetutengenezea huo msingi wa sisi kuitwa wana ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, huyu ambaye tunamsifu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya tu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itunze hiyo heshima ambayo umepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Waebrania ukisoma, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, kama sikosei ni ngapi? Ni Waebrania. Kama sio Waebrania 12 pale. 12. Amesema hivi, Biblia inasema hivi, akasema hivi, Esau aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ile haki ikaondoka, na hata alipoitafuta, Biblia inasema hata kwa machozi hakuiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata alipoitafuta hata kwa machozi hakuipata tena ile haki yake ya uzaliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwa damu ukaitwa mwana wa Mungu. Naomba usipoteze hiyo heshima ya uzaliwa kwanza ambayo Yesu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiipoteze. Yaani ishikilie kwa mikono miwili. Ishikilie kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiipoteza ni vigumu kuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi hiyo hiyo inasema hivi, ukisoma pale ni Warumi 12:4 kama sikosei, ni Warumi 6:4. Biblia inasema hivi, wale waliokionja kipawa cha mbingu wakaona, wakajazwa roho, wakamjua Mungu, wakakombolewa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema hivi, wakianguka.